Chama cha wafanyakazi wa sekta ya migodi, nishati na ujenzi TAMICO ngazi ya taifa kimewasimamisha kazi viongozi wa chama hicho tawi la GGM kwa Geita kwa kile kinachodaiwa kuwa waking'ang'ania madaraka licha ya muda wao kufikia ukomo.
Kwa mujibu wa chama hicho, viongozi hao walipaswa kung'atuka madarakani tangu Machi mwaka jana, lakini waliendelea kung'ang'ania madaraka kwa kipindi chote hicho bila kuitisha vikao vya wanachama kwa mujibu wa katiba ili kutoa taarifa za mapato na matumizi. Thomas Sabai ni katibu mkuu wa TAMICO Taifa.
Kuna tangazo lilibandikwa linalozuia mikutano ya wanachama kufanyika nje ya mgodi. Imetolewa na mwenyekiti wa tawi aliyesimamishwa Gideon Kagoro. Sasa sijajua kwamba yeye alitumia mamlaka yapi wakati tumeshamsimamisha. General Manager ana hiyo barua, wameshaambiwa, lakini bado wao wanaendelea kujitangaza kwamba ni viongozi wa tawi.
Kutokana na uamuzi huo, wanachama wa tawi la mgodi wa GGM kupitia mkutano wa dharura ulioitishwa na TAMICO kwa lengo la kujadili ajenda mbalimbali zikiwemo za kuitisha uchaguzi, wamesema kuvuliwa madaraka viongozi hao kutaepusha migogoro ndani ya chama hicho.
Kung'ang'ania madarakani ni ishara tosha kwamba hao watu wana maslahi yao binafsi, na tena pesa zetu ziko hatarini.
Ikionekana kwamba wana tatizo katika mambo ya pesa zetu, wachukuliwe hatua za sheria, wapeleke mahakamani, kwa sheria mnaye wavunjwe huko.
Wakati mkutano huo ukiendelea, ghafla ulianza kugubikwa na mizengwe hapa na pale kuhusu uhalali wake, ambapo jeshi la polisi mkoa wa Geita likalazimika kuufunga licha ya kuwepo madai kuwa jeshi hilo lilikuwa likifahamu uhalali wa mkutano huo kupitia barua ya TAMICO.
Tujitoe aidha kwetu au kwa watakaokuja, tusiwe waoga. Hii ni pesa yetu, ni haki yetu kuhoji.
Lakini kitendo cha sisi kuzuiliwa kwamba mkutano wetu ni batili kimetushangaza sana na imeendelea kutupa maswali mengi.
Henry Kavirondo, Channel 10.